Bwana Yesu Kristo asifiwe sana, watu wa Mungu. Ninawasalimu wote katika jina la Yesu. Ni siku nyingine ambayo Bwana ametupa neema na kibali. Ndugu yangu, kama unapumua, mshukuru sana Mungu aliyekuumba, kwa sababu ni wengi wamekufa, ni wengi wamegongwa na magari, ni wengi walikuwa naumwa, lakini wewe Mungu aliyekupa hii neema, shukuru sana na kusalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana, Mungu akutie nguvu. Amen. Basi siku ya leo tuna ujumbe ambao tunaweza kujifunza hapa. Mungu akupe neema, Mungu akupe uelewa kuelewa jambo hili, kwa sababu jambo linapokuja ni Mungu anasema na mtu, ni Mungu anakusudia jambo fulani katika maisha yako. Pengine wewe inaweza isikusaidie, lakini mwingine Mungu anaweza akaandaa kitu katika maisha yake. Basi wacha tuombe ili tuanze kipindi hichi. Mungu wa mbinguni apate kutusaidia. Ninakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Asante Bwana kwa neema yako na kibali yako na wakati huu. Bwana, tuko mbele zako Bwana, tunasogea katika kiti chako cha rehema na neema. Baba, tunapoenda kuangalia jambo hili, tunaomba neema yako Yesu Kristo, tusaidie Bwana, wale ambao Bwana wanatamani kusikiliza na kujifunza kitu ambacho kinaweza kikawasaidia. Bwana, uwape uelewa. Bwana, nisiongee mimi, bali utukufu wako Bwana ukajulikane katika jina la Yesu Kristo. Malaika zako wakawepo mahali hapa, tuete tuseme amen. Ndugu katika Kristo Yesu, maisha tunayoishi katika dunia hii ni maisha ambayo mwanadamu amejiandikia yeye binafsi kwamba yuko salama. Ni maisha ambayo mwanadamu amejiwekea yeye mwenyewe kwamba yuko salama. Lakini nikwambie ndugu yangu, maisha unayoishi hauko salama kama hauna Yesu. Maisha yako hayako salama kama huna Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo mstari wa 8, Biblia inasema kwamba heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Mwanadamu, sikia, unaweza ukajihesabia haki kwamba unaenda kanisani, umeokoka, nimekuwa ni mazoea ya kwenda ibadani, lakini ndani ya moyo wako hauishi ule utakatifu halisi. Mwanadamu lazima ujue kwamba unapoenda kanisani lazima maisha yako yafanane na Yesu. Mwenendo wako lazima ufanane na Yesu. Tabia yako lazima ifanane na Yesu. Mtu ambaye ameokoka ni yule ambaye amekubali kuyaacha yote, kujikana nafsi yake, kuacha mambo ya dunia na kuambatana na huyu Yesu Kristo. Ndiposa Yesu akasema kwamba heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Mtu ambaye anaitwa mtakatifu, mtu ambaye ameokoka, amekubali kufuata misingi ya neno, amekubali kufuata misingi ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukasema mimi nimeokoka, naenda kanisani, lakini mambo yako hayaendani na Mungu, tabia yako haiendani na Mungu. Biblia inasema kwamba ukitaka kunifuata lazima kwanza ujikane nafsi yako. Kama unataka kumfuata Yesu, lazima uache tabia zisizompendeza Mungu. Lazima uache dhambi za dunia hii.
Dunia hii inapita na mambo yake yote, lakini neno la Mungu litadumu milele na milele. Siku hizi tuna vizazi ya watu ambao hawajaokoka makanisani. Ni watu wa kuigiza, ni watu ambao wanasema wameokoka, lakini ndani ya mioyo yao hawajaokoka, hawana wokovu halisi. Wanasema ni waenda mbinguni. Wadada wengi wanavaa nguo za uchi, wanaingia kanisani, wanasema wameokoka. Oh my God. Wanasema kwamba wanampenda Mungu, lakini tabia na mwenendo yao haihusiani na Mungu kabisa. Nikuambie kwamba mavazi yanayompasa mwanamke ni mavazi ya kujistiri mwili. Biblia imeeleza kwa habari ya wanawake, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume na mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke. Hivyo basi, mwanamke lazima avae mavazi yake ya kujistiri mwili, mavazi yanayojulikana huyu ni mwanamke, na sio mavazi yanayohusiana kwamba huyu ni mwanamke alafu amevaa suruali. Never. Mwanamke avae kama ni gauni, avae gauni lake zuri lenye heshima na adabu. Anapoingia kumwabudu Mungu amejistiri mwili wake. Na mwanaume anapoingia kanisani avae mavazi ya heshima, mavazi ya kujistahi mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli, maisha ambayo Mungu akitazama walokole, wanaojiita walokole, ni walokole ambao wa michongo, sio walokole ambao wameokoka, ni walokole wa michongo. Nikwambie kwamba kama huishi maisha ya kimungu, hujaacha tabia zisizopendeza Mungu, nikwambie kwamba una pole yako kwamba hautauona ufalme wa mbinguni. Kuuona ufalme wa mbinguni sio kazi rahisi kama unavyofikiri. Lazima ujikane, lazima utafute sana uso wa Mungu, lazima vile Biblia ilivyokataza mwanadamu asiishi aache, vile Biblia ilivyosema mwanadamu asiendane navyo asiende navyo, yaishi maisha ya kumpendeza Mungu, aishi maisha ambayo hata akitazamwa na jamii anaonekana ni mtu ameokoka, ni mtu ambaye anampenda Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atakuja kuhukumu ulimwengu huu. Pengine watu wengi wanaweza wakasema kwamba hawa watu wanaongea kitu gani, lakini nikuambie kwamba neno linapokuja kwa kusudi maalum, mwanadamu lazima ubadilishe mwelekeo wako, tabia yako, mwenendo wako unaoishi sasa, tabia yako, akili yako uelekeze kwa Yesu, kwa sababu dunia hii siku moja itakunjwa kama karatasi na kutupwa jehanamu ya moto siku ile ya hukumu. Mwanadamu sikia, lazima umtafute Mungu halisi, lazima uendane na neno. Biblia ilieleza kwa habari ya wanaume kutonyoa denge. Mwanaume ananyoa denge, pembe za vichwani. Mwanaume nywele zake zimeota ukoko, zinakuwa na ukoko. Mwanaume ukimwangalia nywele zimejikunjama, sio mtu ambaye ameokoka, yaani anafanania na vuta bangi. Kuna wanaume wengine wanavaa suruali zimewabana sana, wanaume suruali zimetoboka, wanavaa na tisheti, wanajiona kwamba wao wanaenda na wakati katika Kristo Yesu. Niwape pole yenu, kwa sababu hamtaiona mbingu. Kile kilichoandikwa kwenye Biblia lazima ukifuate. Biblia ni neno la Mungu na litadumu vizazi na hata vizazi.
So nikuambie kwamba mwanadamu una njia rahisi ya kutengeneza maisha yako na Yesu. Mungu anapokutaka, anapokuonya kupitia watumishi wake wa kweli, wakikwambia mwanamke kusuka ni dhambi, usisuke. Wakikwambia usivae wigi, usiweke wigi. Wakikwambia usitumie mkorogo, usitumie mkorogo. Uniambie katika Mwanzo mpaka Ufunuo, wapi pameandikwa kwamba watu watumie mkorogo? Mungu anachotaka mwanadamu aishi katika asili yake, na kama hautaamini maneno nikuambiayo, ipo siku utakuja kuyatolea hesabu. Mungu atasema, niliwatuma watumishi wangu kuleta habari za kweli za ufalme huu wa Mungu, ukakataa, ukapuuzia, ukajiona wewe unastahili kuishi maisha ya kidunia na michanganyo. Nikuambie kwamba Yesu atakuja kuhukumu siku ile ya hukumu. Mungu atahukumu. Kama neno limeonya mwanamke usisuke, usisuke nywele. Kama mwanaume ulionywa usinywe denge, usinywe denge. Ishi vile Mungu alivyokuumba katika asili yako. Usiseme kwamba tuko katika kipindi cha neema. Hapana, neno lipoonywa ni sisi kufuata neno la Mungu, kuenenda Biblia inavyosema. Kama Mungu alisema usiue, usiue. Kama Mungu alisema usizini, usizini. Ni sheria gani basi mwanadamu unaweza ukazifuata isipokuwa Biblia? Lazima ufuate Biblia. Biblia ndio itakufanya wewe ufike katika lango la mbinguni. Tafute Mungu sana. Unaweza ukasema unaomba leo, unaacha kuomba, unakuwa mvivu wa kuomba. Nikwambie kwamba pole yako, mbingu utaisikia kwa jirani. Lazima utii, lazima ukubali kuenenda katika njia ya Mungu. Mungu wa mbinguni awape sana hii neema, awape sana hii neema, kwa sababu Mungu atakapokuja kuhukumu haji kuangalia huyu ni nani, huyu amekaaje. Hapana, Mungu anatimiza, anaangalia neno lake apate kulitimiza. Mungu wa mbinguni awabariki wote, na usisahau kucomment na kushare kwa mwingine, ili Mungu azidi kuonekana kwa mtu mwingine zaidi. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.